Jamani, makofi.
Mbunge wa Temeke Dorothy Kilave amewakabidhi vitabu vya somo la sayansi kwa shule za sekondari za jimboni humo, akimwakilisha mbunge huyo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Temeke Hamis Slim, ambaye pia alimtembelea mzee Juma Kapaya, mjumbe wa baraza la wazee mkoani Dar es Salaam, nyumbani kwake Kijichi anayeumwa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
Kijana wa mzee wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya siasa ya wilaya. Tunashukuru kwa ujio wa katibu mwenyekiti wa chama cha wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke kwa kuja kututembelea leo na kumjulia hali mzee wetu. Tunashukuru, pongezi nyingi sana ziende pia kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mama Samia Suluhu Hassan, katibu bingwa wa Chama cha Mapinduzi Taifa Comrade Emmanuel Nchimbi, pamoja na timu nzima yote, mwenezi Mheshimiwa Makonda na timu nzima. Kwa kweli ameonyesha ushirikiano mkubwa tangu kipindi cha mzee na alivyougua mpaka hivi sasa anaendelea vizuri, anaendelea kuimarika.
Slim, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Leo tupo bado kwenye mwendelezo wa sherehe za kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mfumo wa Chama cha Mapinduzi umetoa vipindi ama uratiba maalum ya kuweza kuadhimisha maadhimisho haya. Kwetu Temeke kama kawaida tulizindua sherehe hizi siku ya tarehe 29 katika jimbo la Mbagala na siku ya tarehe 30 tukazindua kwenye jimbo la Temeke. Hii ilikuwa kichama, lakini kwa ratiba tuliyopangiwa kupitia jumuiya zake, siku ya tarehe 1 ilikuwa ni siku ya jumuiya ya vijana, lakini tarehe 2 ilikuwa ni siku ya jumuiya ya kina mama, imaanisha UWT, na leo tarehe 3 ni siku ya jumuiya ya wazazi. Baada ya hapo tutakwenda kuhitimisha siku ya kesho tarehe 4 chama pamoja na jumuiya zake zote katika kata zetu zote 23 katika wilaya ya Temeke. Kupitia jumuiya yangu ya wazazi tulijipanga kwanza kabisa kwenda kutembelea kwenye maeneo mbalimbali. Kumbukwe ndugu wanahabari, mimi kama mwenyekiti ziara yangu tulianzia pale kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kufanya usafi kwenye jengo lile, kwa sababu siku zote kwanza usafi unatakiwa uanzie nyumbani kwako. Nasi kwa kulitambua hilo tukaamua tufanye usafi kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya, kwa sababu ndiko tunakopatikana mimi pamoja na wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji ya wilaya. Baada ya hapo tukaenda kufanya usafi kwenye shule zilizopo pale kata ya Tandika na tukafanya kikao kifupi pale kwa ajili ya kuhimizana namna ya kufanya ufaulu ukae vizuri, lakini pia namna ya kulinda vijana wetu wazidi kurudi kwenye maadili ya watoto wetu wa Kitanzania. Na baada ya pale tukaelekea kwenye shule ya sekondari Kibasila ambapo tulikutana na afisa elimu idara ya afisa elimu sekondari pamoja na wakuu wa shule za sekondari 20 zilizopo kwenye jimbo la Temeke. Dhumuni na dhamira iliyofanyika pale, tulikuwa tukigawa vitabu kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Temeke, ambavyo vitabu vile ni kwa ajili ya vijana wetu wa kidato cha 5 na cha 6 katika masomo mazima ya sayansi. Tulipomaliza pale tukarudi kwenye kata yetu ya Kijichi, pamoja na kwamba viongozi wetu wa kata walikuwa wakifanya usafi kwenye hospitali yetu ya serikali iliyopo kwenye kata ya Kijichi. Katika kuendelea kuadhimisha na kuhitimisha kwenye eneo hili la Kijichi, sisi kama wilaya pamoja na viongozi wa kata ya Kijichi, baada ya kuwapa misaada na kutoa misaada mbalimbali na kufanya usafi kwenye hospitali ile, tukaamua tufike kwenye na nyumba na hapa nyumbani kwa mzee wetu ambaye kwanza kabisa yeye ni mjumbe wa baraza la wazazi wilaya ya Temeke, ambaye ni mjumbe wangu, lakini pia ni mjumbe wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama jumuiya ya wazazi ni mshauri wetu mkuu wa jumuiya, kwa kuwa wakati naingia madarakani nilitoa dhamira na dira ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi nini itafanya katika kipindi hiki cha miaka 5 tuliyopo madarakani. Na tulimuomba mzee wetu awe mshauri, na ndio maana katika ushawishi wa upigaji wa kura, katika kuomba kwake kura, tuliwaomba vijana wetu na wapiga kura wamchague kwa kura nyingi za kutosha ili kusudi tubaki na mzee ndani ya baraza letu. Nini maana yake? Waswahili huwa wanasema kwamba kijiji bila wazee hakiwezi kwenda. Na hata kule Zanzibar wana usemi unaosema kwamba sio kongwe haivushi. Msemo huu hasa unatumika pale Kizimkazi, ambako ni kitovu kikubwa ambacho kimemtoa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye mpaka sasa tunaona namna gani bora anayoitumia katika kushirikisha wazee. Hivyo sisi kama wazazi tukaamua kushuka nyumbani na kuonana na familia, na bahati nzuri mama yetu yupo na ndugu yetu yupo na mzee yupo, lakini tumemuona kwa sababu tu ya utumiaji wa dawa za hapa na pale, amepata muda au ameomba muda wa kupumzika.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza, Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.